Wenyeji wa kitongoji duni cha Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia wamepata matibabu ya meno bila malipo, huku wakazi hao wakihimizwa kuhakikisha usafi wa meno ya watoto wao ili kuepukana na magonjwa ya meno.
Nadra sana kwa wakazi hao ambao walijitokeza kwa wingi kunufaika na matibabu ya bure yaliandaliwa katika shule ya Alpine na klabu moja. Mwenyekiti wa klabu hiyo kutoka kaunti ya Bungoma, Peter Mudanya, akisema kuwa ni jukumu la wazazi kuona kuwa wana wao hawapati magonjwa ya meno na mdomo kwa kuzingatia usafi.
The parents who are the guardians of these kids, they are able to know from the start, the kids have to know how to brush their teeth. We'll also do other medical checkup on them, especially on the dental aspect.
Kulingana na daktari aliyeongoza shughuli hiyo muhimu ya kuchunguza na kutibu meno, wengi wa wakazi kutoka eneo hili hawajatilia maanani usafi wa meno na hivyo basi wanakabiliwa na matatizo ya meno.
I have examined the kids and I'm seeing a high demand of treatment and also education in oral hygiene. It's a big luck, I can say so.
Ni nafasi ambayo wakazi hao waliipokea kwa mikono miwili, huku mzee wa mitaa akioji kuwa watahakikisha wakazi hawa wanafaidika na miradi ya maendeleo aina hii kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali.
Tunahakikisha kwamba tunahusisha makanisa ili ya kwamba tuhakikishe ya kwamba afya ya watu wetu imelindwa na imechukuliwa kwa maanani sana.
Licha ya wakazi kutakiwa kudumisha usafi, serikali na mashirika mengine pia yametakiwa kusaidia wakazi ambao wanaishi katika vitongoji duni ili kuwapa makazi bora. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.